Mstari wa 23
Ndio.
hadi wangapi?
Mathayo, haina shida. Mathayo 17 kuanzia mstari wa 14 mpaka 20.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kitabu cha Mathayo sura ya 17 kuanzia mstari wa 14 mpaka 20, kuna ushuhuda utakao kujenga kwenye maisha yako. Hizi ni habari za Yesu. Haleluya. Huu ni ushuhuda ambao unatoka kwenye Biblia. Kabla sijakuletea ushuhuda wangu unaonihusu mimi kuhusu Yesu, kuhusu alivyoniokoa, kuhusu alivyonisaidia, kuhusu alivyonitoa kwenye mitego ya wachawi waliokuwa wanataka kuniua, nataka nikuletee ushuhuda kutoka kwenye neno lake, maana kuna watu walikuwa wanateseka. Usiseme una mateso mengi, usiseme umefungwa sana. Kuna watu walikutana na Yesu akawabadilishia maisha yao. Nawe Yesu akikutana na wewe, ukikunjua moyo wako ukakutana na Yesu, na wewe atakubadilishia matatizo yako, atakutoa kwenye dhiki yako, atakutoa kwenye shida yako, atakutoa kwenye ugonjwa wako, atakutoa kwenye mateso unayopitia. Na kuambia leo, leo ni leo, ukikutana naye, hata kama umekataliwa, hata kama biashara yako haiendi, wanafunzi hawaelewi darasani, wakiangalia ubaoni wanaona maruweruwe, na kuambia Yesu akiingia ndani yako atatatua hilo tatizo. Haleluya, haleluya. Ni gharama moja tu, ni kumpokea Yesu na kutubu dhambi na kuacha dhambi. Maana tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ikiwa basi ufalme wa mbinguni umekaribia kwako, unahitaji toba ya kweli kutoka moyoni. Usiangalie dini, dini haisaidii. Mimi nataka nikuhabarishe kwamba kipindi nimemaliza kidato cha 4, nilikuwa nimelala usiku, wachawi walikuja, lakini nilikuwa na dini, nilikuwa na sanamu ndani, kuna picha ya Yesu ilikuwa ndani, lakini haikunisaidia tu. Wachawi waliingia wakanipiga. Nilikuwa na rozari na wakawaka, lakini wachawi walivyoingia hawakuangalia cha rozari, walinipiga. Hawakuangalia cha picha ya Yesu liko ukutani, hawakuangalia sanamu tulikuwa nayo pale chumbani. Hakuna aogopi sanamu, anamuogopa mtu aliye na Yesu. Mchawi haogopi kitu chochote, haogopi hata picha, haogopi hata mjomba, haogopi shangazi mchawi, haogopi bibi mchawi, anamuogopa mtu ambaye ana Yesu ndani yake. Nataka nikuhabarishe sasa, labda hujawahi kuambiwa vizuri habari za Yesu, leo nakuhabarisha sasa habari za Yesu, ninakuhabarisha habari za Yesu kwamba hata ukiwa na sanamu iko pale, ukiwa na shangazi yuko pale, hata ukiwa na nini kiko pale, kama huna Yesu ndani, wachawi wanakufanya kama nyama wanachokitaka. Mimi nilikuwa na sanamu iko pale, nilikuwa na picha ya Yesu iko pale, nilikuwa na rozari inawaka iko pale, lakini haikunisaidia kitu. Walinibeba mzima mzima, walinibeba msobe msobe, walinifanyia kama kituo cha polisi, walinitesa sana. Nataka nikuhabarishe sasa, ukiwa na Yesu ndani, ina maana mimi nilikuwa na dini tu, sikuwa na Yesu. Ukiwa na dini tu hauna Yesu, wewe ni cha mtoto, wanakufanya kama uwanja wa mpira. Yaani nataka nikwambie hivi, usijisifu na dini, ujisifu kwamba una Yesu ndani. Ukimpata Yesu ndani kwa njia ya toba, yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ni Alfa na Omega.
Amina.
Alishinda kifo na mauti, alimshinda ibilisi shetani, ambaye baba yao ni uongo, baba wa wachawi ni ushetani, na Yesu alimshinda shetani.
Amen. Amen.
Nataka nikuhabarishe sasa, Yesu akiingia kwenye maisha yako atakutolea magonjwa, atakutolea mikosi na balaa, atakutolea nuksi, atakutolea uchawi, atakutolea kila jambo linalokusumbua.
Amen.
Haleluya, haleluya. Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupe ushuhuda kutoka kwenye kitabu cha Biblia.
Neno la Bwana linasema katika Mathayo 17 mstari wa 14, anasema nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini.
Amen.
Nikamleta.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu mmoja alitambua thamani ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwenye mkutano mzima hapa tunaposikilizana, kuna mtu mmoja kuanzia leo aanze kuangalia thamani ya Yesu. Huyu aliona thamani ya Yesu, akaenda akampigia magoti, akaenda kulalamika shida zake, akapeleka shida zake kwa Yesu kwamba Baba, huyu mtoto wangu huyu ana kifafa, anateseka vibaya, mara nyingi anaanguka motoni, mara nyingi anaanguka majini. Ni sawasawa na wewe yule mtoto wako, sijajua anateseka na mizimu, sijajua anateseka na majini, sijui wachawi wanamkalia usiku au wanamtumikisha kwenye mashamba ya miogo, kwenye mashamba ya kahawa, kwenye mashamba sijui anatumikishwa.
Kwenye mashamba ya wale wachawi. Ehe, unatakiwa uende kwa Yesu ukapige magoti, unatakiwa uende kwa Yesu ukasujudu. Anakuambia usio na miungu mingine ila yeye mwenyewe. Na huyu mama aliona wengine hawawezi, ila ni Yesu ndiye muweza wa yote. Alienda akapiga magoti kwa Yesu, akapeleka shida kwa Yesu. Sijajua wewe shida zako unazipeleka wapi? Unazipeleka kwa mganga je? Unazipeleka kwa mshirikina je? Unazipeleka kwa nani hizo shida ulizonazo? Ninakuletea habari za Yesu. Hizo shida ulizonazo, matatizo ulionayo, magonjwa ulionayo, madeni ulionayo, unaenda kwa Yesu, unapiga magoti, unazitatuliwa hizo shida, unatatuliwa shida zako.
Amen.
Haleluya, haleluya. Huyu mwanamke aliona thamani ya Yesu, akaenda kupiga magoti, akapiga magoti.
Amina.
Ina maana kupiga magoti ni ishara ya kusarenda, ni ishara ya kusujudu kwa Yesu, ni ishara ya kumpokea Yesu. Haleluya, haleluya. Huyu mama aliteseka sana, lakini aliona suluhisho liko kwa Yesu.
Amen.
Maana alitaabishwa sana, akaona suluhisho ni kwa Yesu. Maana aliteseka mno, akaona suluhisho ni kwa Yesu.
Amina. Ndio.
Sijajua wewe mateso yako unaenda kwa nani wewe unavyoteseka, unakimbia kwa mganga sijui, unakimbia kupiga ramli sijui. Nataka nikuhabarishe habari njema za Yesu. Ukienda kule ni njia ipoteayo, maana kwa jinsi hii Mungu alimtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asipotee au na uzima wa milele. Sasa ukienda kwenye imani nyingine unapotea.
Amen. Ndio.
Sasa umeanza kupotea wewe na uzao wako. Ndio maana ni laana juu ya laana. Ulikuwa ni mlevi na ushangaa na mtoto ni mlevi, ulikuwa ni mzinzi unashangaa na mtoto ni mzinzi, ulikuwa ni kibaka unashangaa na mtoto ni kibaka. Ni kwa sababu gani? Uliyemwacha Yesu ukaenda kwenye laana nyingine, ukaenda kwenye miungu mingine. Huyu mama alitambua thamani ya Yesu, akaenda kwenye miungu mingine, wala akaenda kwa waganga, aliingia kwa Yesu ili baraka izie kwake na kwa uzao wake, maana amesema ameania yule amtegemee mwanadamu, amemfanya kama Mungu wake. Sasa wewe unayekwenda kwa mwanadamu yule ambaye pua zake zimeangalia chini, unampigia magoti kama Mungu, umelaaniwa. Sasa leo kuna toba ya uzima, leo kuna toba ya bure. Haleluya, haleluya. Mungu angalii wingi wa shida yako, angalii wingi wa dhambi yako, anaangalia toba kutoka moyoni.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Akampigia magoti. Haleluya.
Amina.
Anaendelea kusema jambo hapo, sikiliza kwa makini.
Mstari wa 16.
Ehe.
Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Kuna jambo lilikuwa limewatatiza wanafunzi wasiweze kumponya yule mwanafunzi. Ni kwa sababu gani? Walikuwa bado kiridi, walikuwa na imani potofu, walikuwa na imani nyingine ambazo si za Yesu. Walikuwa wanaamini vitu bila Yesu, wanaamini maji bila Yesu, wanaamini mafuta bila Yesu. Yaani Yesu ameweka kando, wanaamini vitu. Hizo ni ibada za sanamu. Walikuwa bado hawajaelewa nini maana ya Yesu, walikuwa ndio maana walishindwa kumponya. Ni sawasawa na wewe, labda umezunguka sehemu mbalimbali kutafuta uponyaji, umezunguka makanisa mbalimbali, umezunguka misikiti mbalimbali, umezunguka kila sehemu kutafuta kutatuliwa shida yako, lakini hawawezi. Shida iko pale pale. Umetumia pesa nyingi, shida iko pale pale. Yaani umepotezewa muda, lakini shida iko pale pale. Unajiuliza ni kwa nini, hii ni nini sasa? Unachanganyikiwa hadi akili, unachanganyikiwa. Nataka nikwambie Yesu yuko mahali hapa. Yesu ni uwezo wa yote. Sikilizia jinsi alivyomsaidia yule mama, sikilizia, endelea kuwasomea jinsi alivyomsaidia. Haleluya.
Mstari wa 17. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa na ninyi mpaka lini? Ina maana kimepotoka kwenye imani za kishirikina, kimepotoka kwenye uchawi, kimepotoka kwenye mafundisho ya uongo, kimepotoka kwenye manabii wa uongo. Hichi kizazi Yesu mpaka akasema, akashangaa, hiki kizazi kinashindwa kuponya, kinashindwa kutatua matatizo ya watu. Watu wana matatizo, lakini unashangaa huyu anashindwa kuyatatulia. Cha msingi anachukua hela zao, anachukua sadaka zao, lakini anashindwa kutatua hilo tatizo. Yesu akashangaa, anasema hiki kizazi nitakaa na nyinyi mpaka lini? Kizazi kisichoamini kilichopotoka. Ndiyo maana leo ukimwamini Yesu ndani ya moyo wako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utakuwa umeokoka. Ukikiri na kutubu utakuwa umeokoka. Ndiyo maana leo tumekuletea habari njema. Haleluya, haleluya. Yule anayekuzuia usimpokee Yesu, huyo ndio mbao yako sasa, huyo ndio adui wako sasa, anayekushawishi kwamba usiokoke.
Amen.
Hii ni uongo. Huyo ndio mchawi wako sasa, anataka Usiokoke, ili ukagundua siri iliyojificha ya mafanikio yako, ili usigundue sasa aliyekutabisha ni nani, anakuzibiza zibiza, anakuzingira zingira, ili usimpokee Yesu, ili usije ukakombolewa nyota yako. Leo nataka nikuambie hivi, anayekuzuia ikiwa ni mizimu, ikiwa ni uchawi, ikiwa ni uganga, ikiwa ni mapepo, ikiwa ni majini, leo nayafyatua, inayaondoa kwenye akili zako, nayaondoa kwenye moyo wako, inayaondoa leo.
Amen. Amina. Amen.
Kinachokuzuia usimpokee Bwana, kuna kizingiti pale, kuna kiambaza, huenda ni kafara, huenda ni matambiko, huenda ni mazindiko yamekufunga akili, yamekufunga ubongo ili usisikie, ili usimpokee Yesu, yanakuzuia baraka zako. Ndio maana umekandamizwa kwa muda mrefu. Leo nataka nikwambie, Yesu yuko mahali hapa, atakusamehe hiyo dhambi, atakukomboa leo, atakuokoa leo. Natangaza damu ya Yesu ikakomboe nafsi ya kila mmoja. Natangaza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye nyumba yako, damu ya Yesu kwenye duka lako, damu ya Yesu kwenye biashara yako, damu ya Yesu kwenye elimu yako, damu ya Yesu kakukomboe, damu ya Yesu kakukomboe, damu ya Yesu kakurejeshea nafsi yako.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina, amina. Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile.
Akasema mleteni huku kwangu. Haleluya.
Amen.
Yaani shida ulionayo ilete kwa Yesu. Janga ulilopitia lilete kwa Yesu. Matatizo ulionayo yalete kwa Yesu. Majanga unayopitia ikiwa ni magonjwa, ni madeni, ni umasikini wa kichawi, nasema leta kwa Yesu. Yeye anatua mizigo yako. Tua mizigo yako kwa Yesu. Unaitua hiyo mizigo iliyokukandamiza kwa muda mrefu. Usiogope kwamba aliyekufunga ni mganga wa kienyeji wa kimataifa. Unamtukuza yule mganga wa kienyeji, unamsahau Bwana kwamba yeye ni mkuu kuliko hao waganga. Nasema hiyo shida yako unaleta kwa Yesu. Huyu mama alifunguliwa akili kama leo unavyokufungulia akili kwamba shida yako ipeleke kwa Yesu. Leo nakuibia siri sasa na kufunulia akili kwamba hiyo shida unayopitia, hiyo shida na janga unalopitia unaleta kwa Yesu. Yesu anasamehe dhambi, hata kama ukisema moyoni mwako mimi nina mlima wa dhambi, Yesu anasamehe zote. Haleluya, haleluya. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Amen.
Haleluya, haleluya. Endelea kusoma.
Amen. Mstari wa 19. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatujaweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Haleluya, haleluya. Walipoona wameshindwa, haleluya, walimwendea Yesu kwa faragha. Ni jambo gani la kushinda? Mwendee Yesu kwa faragha. Niendee kwa Yesu kwa faragha. Ni jambo gani limekutatiza? Lipeleke kwa Yesu. Hao wanafunzi waliposhindwa sasa, kuna mambo gani yanakushinda? Kuna jambo gani limekushinda kwa muda mrefu? Ni biashara imekushinda je? Ni masomo yamekushinda se? Au ni kilimo? Au ni ibada imekushinda? Nasema ni kwamba umwendee Yesu kwa faragha, ukapige magoti ukamwambie kwamba leo nimesikia habari zako Yesu, kwamba wewe unatatua matatizo yaliyoshindikana. Haya walishindwa, wakamwendea Yesu akawahabarisha kwamba sasa ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Aha, kumbe imani hauna, haunaamini Yesu Kristo. Nataka nikuhabarishe sasa, ukimpokea Yesu na kumwamini, atakubadilishia tatizo lako, atakuondolea tatizo. Yale yaliyokushinda kwako yatawezekana, maana yeye ni mshindi. Pale msalabani alishinda, alishinda yote kwa damu yake. Alishinda yote. Hao waliposhindwa walimwendea Yesu. Ni wapi tunashindwa? Ni kwa nini sifanikiwi biashara yangu nimeanzisha? Kwa nini baba sihoi? Kwa nini siolewi? Kwa nini sijenge nyumba? Nimefanya biashara kwa muda mrefu. Kwa nini nakaa kwenye kibanda umiza? Kwa nini biashara yangu haikui? Mifugo haiongezeki? Kwa nini nimefuga sana mifugo haiongezeki? Unaenda kulia kwa Yesu, unaenda kumlilia Yesu, unaenda kumuuliza Yesu. Yesu ana majibu yako. Yesu ana majibu yote. Yesu ni mweza wa yote. Yesu ana majibu yako na kuhabarisha habari njema.
Amen.
Labda hujawahi kusikia vizuri, nataka usikie sikio lako, utege sikio lako ukasikie kwamba Yesu ni mweza wa yote, kwamba Yesu ni Alfa na Omega. Atakutatulia shida yako, ataondoa uchawi, ataondoa mizimu, ataondoa uganga, ataondoa mafarakano kwenye ndoa yako, ataondoa vita inayoibuka kwenye familia yako.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Wamewapiganisha vita, wamechonganishwa na vita, umechonganishwa kichawi, Yesu atatatua. Wamekutegea ilizi, Yesu atatatua.